Na pia baraza la madiwani chini yako Mheshimiwa Mstahiki Meya, na nikushukuru sana pia mkurugenzi na watumishi wote kwa ujumla. Tuko Kigamboni kwenu leo kama alivyokushasema mkuu wa wilaya, hii ni wilaya ya 4. Lakini tunafanya kitu gani? Cha kwanza tunapitia miradi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia ametoa fedha. Tunaangalia miradi hiyo kwa sababu ina deadline zake. Kama hii miradi ya BOOST ina muda wake ili watoto waweze kuingia na waweze kusoma. Lakini jambo la pili, tuna set dira pia kwamba kwa ziara zijazo tutafanya kitu gani. Moja jambo ambalo pia Kigamboni tutafanya kama alivyokushasema pia mkuu wa wilaya ni kupita na wataalamu kuangalia maeneo kama ya barabara na sehemu zingine zenye changamoto. Lakini jambo la pili ni kusikiliza wananchi kuhusu matatizo yao, changamoto zao. Na jambo la tatu la kimkakati, tumepanga tutatembelea fukwe zote katika wilaya ya Kigamboni na kubainisha au kuainisha mapoli yote pamoja na viwanja ambavyo ni kama vimetelekezwa, mapoli ambayo hayajapimwa, viwanja ambavyo havijalipiwa na kuendelezwa, ili angalau sasa wadau wake wote waweze kuona umuhimu wa kuweza kuiendeleza Kigamboni ili iondokane na hali ambayo bado ipo mpaka sasa. Lakini jambo jingine ni kuhamasisha ukusanyaji wa mapato, kwamba halmashauri zetu zina wajibu wa kukusanya mapato. Na niwashukuru sana wilaya ya Kigamboni na halmashauri yake kwa ujumla, manispaa hii, kwa kuzidisha kiwango kile ambacho mlikuwa mmekitarget. Maana hiyo inadhihirisha mambo makubwa mawili. Moja, kuna commitment katika ukusanyaji, na mbili pia iende pia kuwa na commitment katika matumizi. Kukusanya ni kitu A, matumizi ni kitu B. Unaweza kukusanya kikubwa ukalingana na aliyekusanya shilingi bilioni 1, lakini unaweza kukusanya kikubwa ukalingana na aliyekusanya kikubwa zaidi kwa maana ya matumizi yake. Lakini jambo jingine ni kuhamasisha watumishi kutambua majukumu yao. Leo hapa tupo shule hii, yamejengwa madarasa karibu kwa bilioni 220 kama ambavyo ripoti imesomwa. Watumishi msipowajibika, miradi hii inabadilika, inakuwa ni white elephant, inakuwa ni kama twiga mweupe ambaye hajawahi kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu ya results za miradi hii. Kama watoto watakuwa ni mazero zero yanapatikana hapa, watoto wanaolewa hapa, basi hiyo itakuwa ni mbaya sana. Lakini jambo jingine ni uwajibikaji kwa wakuu wa shule na zile kamati zote. Mara nyingi miradi hii inapokuja huwa na nyinyi wakuu wa shule mnaanza kusumbuliwa sumbuliwa sana, ama na maafisa ambao wako upande wetu, toa hela, fanya hiki na vitu vingine, na wengine kwenda mbali kukutishia hata cheo chako. Sasa sisi tunakuja hapa kwanza kukupa confidence kama wewe ni msafi, lakini zaidi kuwaambia kwamba mna wajibu wa kufanya kazi vizuri, kwa sababu umuhimu wa kutimiza wajibu ni mkubwa zaidi. Juzi tulikuwa kule Mbwe, kunaitwa Mbopo. Moja jambo kule lililopo ni migogoro ya watu kuvamia viwanja vya watu na kujenga kwenye viwanja. Kwa hiyo jambo jingine la hapa Kigamboni ni kuja pia kuwaeleza kwamba mahali pote penye migogoro namna hiyo tumejipanga kwamba nyumba za watu zitashuka zinakuporomoshwa zote bila kujali kwamba huyu mtu aliingiaje. Kwa nini? Kwa sababu kumekuwa kuna utapeli mkubwa wa kuvamia viwanja vya watu, halafu watu wanajificha kwenye migongo ya vyama vya kisiasa na vitu vingine. Kwa hiyo kama mahali pana hati, tumeshakubaliana kwamba mwenye hati atalindwa kisheria. Kwa hiyo na hapa napo Kigamboni ni kwamba anzeni pia kuwapa signal watu ambao hufika mahali na kuvamia maeneo ya watu na kuanza kuyapima au vinginevyo, kwamba migogoro hiyo na yenyewe itakwisha. Na tumedhamiria kwamba lazima iishe kweli, ili angalau basi mji wetu uweze kuwa salama, lakini zaidi pia tuweze kupata kodi ya ardhi ambayo kwa muda mrefu pia Kigamboni hamjaipata, kwa sababu maeneo mengi pia ni kama yameachachwa yakiwa hayana dira. Lakini zaidi kuitafsiri vision ya Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais ana vision kubwa na nchi yetu.
Na inawezekana pengine wachache wetu hatujaifahamu vision hiyo. Sasa ni vizuri tukaendelea kuitafsiri ili wananchi waweze kuelewa kwamba Mheshimiwa Rais anataka nchi hii iweze kwenda katika direction gani. Kwanza, hapendi uonezi, hapendi unyanyasaji, anapenda miradi ambayo fedha ameitoa isimamiwe vizuri, hapendi wizi na rushwa na vitu vyote vya namna hiyo. Na mwisho anakusudia ama anatamani kuona wananchi wake tuna umoja na mshikamano ambao mwisho wa siku utaendelea kukuza taifa letu katika maendeleo yake. Kwa hiyo baada ya kusema haya, kama ambavyo mkuu wa wilaya amesema, baada ya kukagua mradi nitarudi na walimu hapa, nitazungumza nao kidogo, wakati wengine mkiwa mnatusubiri nje, ili pia niweze kusikiliza. Inawezekana, lakini mkurugenzi lazima uwepo, mkuu wa idara wako ya utawala lazima awepo, ili angalau tuweze kujua hawa walimu nao huwa wana malalamiko yao mengi, na wakati fulani access ya kupata mkurugenzi au mkuu wa idara wakati fulani huwa inaweza kuwa ngumu. Sasa ni vizuri pia tukaja kwa pamoja ili pengine tuweze kusikiliza, na hata waandishi wa habari wote watakuwa wanatusubiri nje wakati sisi tunazungumza na walimu wote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kazi iendelee.
Tuko tayari.